Na tuingie katika neno la Bwana, kitabu ya Mwanzo, kitabu ya Mwanzo 17, kitabu ya Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Genesis 17 verse 1. Genesis 17 verse 1 nasema hivi: Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba ya mataifa mengi, baba ya mataifa mengi. Wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Jina lako litakuwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wakati mwingine tunashindwa kutii sauti ya Mungu, na tunaposhindwa kutii sauti ya Mungu tunakosa kubarikiwa. Tunapokosa kubarikiwa, tunaanza kutetesha Mungu. Tunashindwa kusikiza sauti ya Mungu. Tunaposhindwa kusikiza sauti ya Mungu, tusipobarikiwa, tunaanza kuteta na Mungu, tunaanza kuteteza Mungu. Na sisi ndio tulishindwa kusikiza sauti ya Mungu. Maandiko nasema ya kwamba Mungu akanena na Abrahamu. That time alikuwa anaitwa Abrahamu. Abrahamu hata kama alikuwa mtu wa imani, hakuwa mkamilifu. Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia, enda mbele yangu ukatubu, alafu ukisha tubu utakuwa mkamilifu, na ukisha kuwa mkamilifu nitaweka agano yangu mimi na wewe. Watu wanashindwa kujipeleka mbele za Bwana, wanajipeleka mbele za wanadamu. Watu wanashindwa kujikomiti na Mungu, wanajikomiti na wanadamu. Watu wanashindwa kumtumainia Mungu, wanamtumainia mwanadamu. Na unapomtumainia Mungu, Mungu anaweka agano yako na yeye, agano ya shinda, agano ya shinda uliokuwa nayo Mungu anaweza akaiweka, aseme leo nimeweka agano yangu mimi na wewe, hakuna shinda tena, hakuna kuteseka tena, hakuna kuaibika tena, hakuna mashinda tena. Mungu unapomusikiza anaweka agano. Maandiko inasema ya kwamba Abrahamu alipojipeleka mbele za Bwana, Akatubu dhambi zake, akawa mkamilifu. Ndio Mungu akamtokea akamwambia kwamba hata hilo jina lako linabadilishwa, hata hilo jina lako linabadilishwa, hautaitwa tena Abramu, utakuwa unaitwa Ibrahimu, utakuwa unaitwa Ibrahimu. Mungu akamubadilishia jina akaitwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoweka agano kwako, Mungu anapokuwekea agano, lazima kuna mambo yatabadilika, kuna mambo yatabadilika ambapo haungetarajia kwamba yanaweza badilika. Ibrahimu hakuwa anatarajia kwamba kama jina lake linaweza badilishwa. Ibrahimu hakutarajia kwamba kama majina yake yanaweza badilishwa, lakini kwa uwezo wa Mungu majina yake yaliweza kubadilishwa kwa sababu ya ile agano Mungu aliweka. Mungu hawezi weka agano kwako halafu mambo yakose kubadilika. Anapoweka agano kwako, ni lazima kuna mambo yatabadilika, yale ambayo haukuwa unatarajia kwamba kama yanaweza badilika. Ibrahimu hakuwa anajua kwamba kama majina yake yanaweza badilishwa. Hakuwa anajua kwamba kama jina lake linaweza badilishwa, lakini kwa sababu ya Mungu kuweka agano lake na Ibrahimu, jina lake liliweza kubadilishwa. Mungu anapoweka agano yake na wewe, mambo yako mengi yatabadilika. Mungu akamwambia kwamba wewe hautaitwa tena Abramu, utakuwa unaitwa Ibrahimu, utakuwa unaitwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na maandiko, tuendelee na maandiko. Verse 5. Genesis 17 verse 5 nasema hivi, wala jina lako hautaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa wengi. Mungu anapokubadilisha, Mungu anapoweka agano kwako, Mungu mambo yako yanabadilika. Unasikia kwamba Ibrahimu alipowekewa agano hata maisha yake yalibadilika, kwa maana Ibrahimu aliambiwa kwamba ataitwa baba wa mataifa wengi, lakini mbeleni hakuwa hata na mtoto. Ibrahimu hakuwa hata na mtoto, na akaambiwa kwamba utakuwa baba wa mataifa wengi, kwa sababu mambo yakishabadilika, mambo yakishabadilika, ubarikiwe, kuna wale watakufuata wengi. Utakuwa baraka ziko na mambo mengi, baraka ziko na watu wengi, baraka ziko na vitu mingi, baraka ziko na mali mingi, baraka ziko na sauti mingi. Akamwambia utaitwa baba wa mataifa, utaitwa baba wa mataifa. I think mbeleni Ibrahimu hakuwa anaitwa baba, kwa maana hata hakuna mtoto alikuwa naye wa kumuita baba. Lakini Mungu akamwambia utaitwa baba wa mataifa, Unapobadilishwa maisha, unapobadilishiwa maisha, majina ni mengi. Wengine watakuita bosi, wengine watakuita mdosi, wengine watakuita tajiri, wengine watakufuata wakitaka ile mali yako, wengine watakunyemelea uwapie kazi, wengine watakufuata ili waweze kupata riziki, wengine watakufuata wakijipendekeza kwako. Kwa hivyo utafuatwa na watu wengi, kwa maana mambo yako yamebadilishwa. Yale ulikuwa utarajii, yale ulikuwa utarajii yamebadilishwa, yamepandishwa, yamekuwa sawa. Ulikuwa ujulikani, ulikuwa ujulikani, lakini sasa umekuwa selebu, kila mtu anakujua kwa sababu umebadilishwa. Tuendelee na neno 17 verse 6. 17 verse 6. Maandiko inasema hivi, Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakufanya uwe uzao mwingi, nitakufanya uwe na uzao mwingi. Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako, na wafalme watatoka kwako. Imagine, kwa sababu ya Mungu kuweka agano lako na yeye, haukuwa na mtoto, haukuwa umezaa, haukuwa umetarajia kupata mtoto, kwa sababu miaka ilikuwa imeenda, lakini Mungu akwambie, kwako kutatoka mfalme, kwako kutatoka wafalme, kwako kutatoka viongozi, kwako kutatoka raisi, kwako kutatoka mangavana, kwako kutatoka ma MP, kwako kutatoka raisi, na hauna mtoto na umepitisha miaka ya kupata mtoto. Kuna vitu zingine, kuna baraka zingine, mtu anafika mahali anashindwa kuamini, anakosa kuamini kama zinaweza patikana. Maana maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa na miaka 99. Alikuwa na miaka 99. Mungu alipomtokea, hauna mtoto, hauna njia, hauna mali, lakini Mungu anakutokea, anakuambia kwako kutatoka wafalme, kwako kutatoka president, kwako kutatoka gavana, kwako kutatoka wachungaji wakubwa, kwako kutatoka watu wakubwa. Mungu akutokea akwambie, na umepitisha miaka ya kuzaa. Unashangaa itakuwa namna gani? Lakini Mungu akisema, amesema. Mungu akiweka, ameweka. Hakuna awezaye kubadilisha. Maandiko inasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba ule mlango niliyoufunga hakuna awezaye kufungua, na yule mlango nimefungua hakuna awezaye kufunga. Mlango yako ikifunguliwa, hakuna awezaye kufunga tena. Mlango ya baraka ikifunguliwa, hakuna awezaye kufunga. Hata maadui wasimame, hata maadui waitane, hata maadui wafanye mkutano, hawawezi funga ule mlango ambapo Mungu amekufungulia. I think kulikuwa na maadui wengi, hata kama haikuandikwa, ni lazima kulikuwa na maadui na kulikuwa na marafiki pia. Unapobarikiwa, maadui wanaongezeka, kila kitu kinaongezeka, marafiki wanaongezeka, maadui wanaongezeka, manyumba zinaongezeka, ng'ombe zinaongezeka, mbuzi zinaongezeka, magari zinaongezeka, maisha yanaongezeka unapobarikiwa. Lakini Lakini ajabu ni kwamba hata kama wale maadui wataongezeka, bado wameendelea kukuombea mabaya na kusimama kinyume na wewe, hawawezi funga ule mulango Mungu amekufungulia. Hawana uwezo wa kufunga tena. Mungu akifungua, amefungua. Mungu akifungua, amefungua. Mungu akisema, amesema. Wakati ukifika, umefika. Hakuna awezaye kuzuia. Hakuna awezaye kuzuia wakati wako. Hakuna awezaye kuzuia. Wakati ukifika, umefika. Baraka zikifika, zimefika. Mlango ikifunguliwa, imefunguliwa. Hakuna awezaye kufunga tena.